Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtatu mkutano vizuri mtuko mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa. Watanzania wengi wamejitokeza kwa dada wa taifa Mange Kimambi baada ya kupost hiyo video ambayo kama ushahidi kuonyesha kwamba siku hiyo baada ya Zuchu kuwa amepanda juu kwenda kulala, akabaki Gigy Money. Gigy Money ikabidi amshtue Diamond kwa kumshika nyuma ili ajiongeze kwamba sasa ni wakati naona Zuchu ameshaondoka, sasa twende tukazagamuane. Akawa amemgusa kwenye bega akimaanisha kwamba sasa twende zetu, na wakabidi kwenda kwenye chumba cha chini, wakaenda kuzagamuana kwelikweli. Walizagamuana vya kutosha, lakini ni kinyume na maumbile. Diamond anamfanya Gigy Money kuwa mwanamke wake ambaye ni special kwa ajili ya kumwingilia kinyume na maumbile. Tuangalie kwanza video afu nitakusomea ujumbe alioandika mwanadada Mange Kimambi haraka haraka, afu tuone maoni ya watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na dada wa taifa. Kama vile kuangalia, akasema hii ndo ile siku wamekesha kwa Diamond. Hapo ni baada ya Zuchu kupanda juu kulala. Ashangedele akadhani watu hawaangalii, akapitisha mkono kwa nyuma akamshika Diamond kimahaba. Anyambaf, kumbe mbea wangu anawachola tu. Kutoka hapo Gigy akajifanya anaaga part, kumbe wamemzungusha nyuma, kaingizwa chumba cha downstairs. Zuchu yupo juu kalala, Gigy yupo downstairs. Mnaambiwa Diamond akamwingilia kinyume na maumbile, chumba chote mimavi. Walilala the same house wote watatu, ila Zuchu hakujua kama Gigy naye kalala humo ndani. Ila Zuchu anajua fika kuwa Gigy Money anampa bwanake kinyume na maumbile. Kafight mnaambiwa kumuondoa Gigy kwenye life yake, kwenye life ya Diamond, ila kashindwa, maana Gigy kamshikilia Diamond sababu yeye ndo anampelekea Diamond unga, wakishavuta ndo wanapeana visamvu vya kopo, na gari kanunuliwa na Diamond kama zawadi ya kumpa nyuma. Ila wewe Diamond, hebu jitambue, hata kama hivi Gigy Money ni mwanamke wa wewe kumwingizia nini sehemu zako za siri za kiume, hata kama ni nyuma tu, ila still huyu anatakiwa aingiziwe vijiti na wala sio kuingiziwa sehemu zako za siri. Dadek, nadhani leo umeenjoy content yangu ya kwenye Mange App. Baada ya kusema hivyo, akaja kusema kwamba hivi hao wanaocheza hapo ni kina nani? Mbona wachafu hivyo? Hivi kweli celebrities wa Bongo hawana viwango au ndo madensa wa Zuchu kaamua kukesha nao? Still it's not supposed to be Diamond who is known kwa kuimba vizuri, lakini kikweli ni aibu mtupu. Kwamba mimavi hiyo kwamba kaanza kufokolewa na Diamond, kwamba Gigy Money alikuwa ni bikra ya nyuma kabla ya Diamond kumtoa. Wasa kwamba jamani, wanaume akipenda nyuma, she's a gay straight, no debate. Wasa kwani ukiingilia kinyume na maumbile unatoa kinyesi. Wasa kwamba yoyote atakayemgusa Abi tunamalizana naye leo, wakacheze wanapochezaga. Abi Chami sio level zao. Wasa kwamba ni msimamizi wa mirasi pekee mwenye mamlaka ya kuuliza, okay? Wasa kwamba bwana, hebu tutolee taarabu zako hapa. Unataka Diamond awe anatembea na demu moja, kwani kakwambia hana nguvu za kiume? Wasa kwamba kwa hiyo Mange ni kweli, maana kweli hunaga story fake. Mange, hebu amka bwana, wanakutibua jamani, fanya kazi yako. Mange Kimambi my love, kazaliwa chooni na anatoa choo. Kwani wewe Mange hujawahi kutoa kwa Mpalange? Wasema Gigy kesho ataanza kusema mimi ni yatima, sina baba, ataanza kulia. Wasikombela Zuchu ana moyo jamani, au ni ujinga tu kuwa ni kuache nitasemwa. Wasikwamba Zuchu kasema ukweli. Wasikwamba jamani, dada Zuhura kajibu eti wewe haujui Zanzibar vizuri, tumwambieje upo sokoni au umelala? Wasikwamba jamani, vita leo mimi nataka isinipite hata kidogo. Nilikuwa natembea imebidi niweke kituo. Mange utafanya tukanyagwe na magari jamani, au bodaboda ka. Wasikwamba Mange amka, Zuchu kakujibu. Wasikwamba nasemaje, hii vita ni nzito sana. Dada uingie live, mtoto mdogo yule. So kwamba niingie live sijipendi, niingie live nikigumizi nimwachie nani? We huoni ujanja wangu wote ni mtandaoni, ila live siingiagi. Wasikwamba jamani, mimi na kigumizi ambacho siwezi kuingia live hata kidogo. Wasema it's not much story. Naona bado ni za kuungaunga, kumbe nilikuwepo na hamnaambii. Wasikwamba dada wa taifa, huwezi kunenepa, umebeba mambo mengi sana moyoni. Leo nimegundua Mange una mheshimu sana Konde Boy.
Kuanzia leo sili kisamvu, maana kila nikitaka kununua tu kisamvu nakumbuka Gigy Kisamvu. Yani hapa akili yangu imeganda kabisa. Kwa kweli mtanisamee. Halafu Mondi kashachanganyikiwa, mimi naona hayupo sawa siku hizi. Du, mpaka kufikia hapa nimetumia bando la 100,000 na mambo bado yanapamba moto. Jambo la Gigy Money Diamond anaingiaje jamani? Asema kwamba du, hapo Mondi kaingiaje kwenye magomvi yenu hayo jamani? Mwingine msimweke Diamond, huyu ni mtu mkubwa. Wasimete comment that makes me even more amazed walai. Wasikamba nishapata jibu kwa nini Gigy na Nai haziivi. Ila jamani, watu wengi sasa hivi wanatoa makalio hivi ni kwa nini? Wasikwamba unajua kutunga story kama vile ulikuwepo. Haya yote amesemwa Gigy Money kwa kuwa tu kuna content ya kumsema Mondi. Da, hii chuki yako kwa Mondi sio ya sayari hii. Wasema wewe muogope Mungu, acha kuongea mambo ya ajabu ajabu. Wasema ikiwa unapata umbea mzuri kwa dada na unamchukia Diamond na Gigy, tafuta thamani ya dada wa taifa Mange Kimambi. Wasema Mange kaamka vizuri, haiwezekani katoa taarifa complete bila kutuambia tuwashe VPN kwenye app. Asante. Wasikwamba sema hii party nzima sijaona dem kali, wote walikuwa ni madem tu manguchilo nguchilo tu, hakuna dem nzuri hata moja. Nasemaje? Mwacheni dada wa taifa ameamua kutuletea content ambazo ni exclusive jamani. Na sio kwamba dada wa taifa, nasemaje? Huu ni mwendo juu ya mwendo, na mwendo umeumaliza. Mimi nakukubali sana Zuhura, lazima ajute kudate na huyu mwanamke. Wasema kwamba jamani, nasemaje? Hii vita ni nzito sana, yani asikwambie mtu. Yani Gigy amechanganyikiwa. Mange Kimambi pia amechanganyikiwa, akili yake haiko sawa. Jamani, tumsaidie tu huyu mtu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani huko umetoka hapo chini. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tunaona baadaye endapo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa updates na info za kutosha zaidi.